Maana mandoa ya walokole yanavunjika, na ndio maana mandoa ya walokole yanavunjika, na ndio maana mandoa ya walokole yanavunjika, kwa sababu mnaleta ulokole mpaka nyumbani, mnaleta ulokole mpaka bedroom. Bedroom sio mahali pa maombi. Bedroom sio mahali pa kunena kwa lugha. Bedroom sio mahali pa kuimba pambio.
Mwanamke ameniumiza. Mungu.
Boda kabeba chombo. Boda anaonga nini? Chipsi yai tu.
Nafahamu fika ya kwamba haya mafundisho ya ngono alimaarufu ya ndoa huchafua akili za baadhi ya watoto au watu wenye maadili, lakini sasa ndo yalishawekwa mitandaoni nako wanayaona. Afadhali tuwe tunaya review sisi ambao tunaweza pia tukawaonyesha au watoto na watu wanaojiheshimu, tukawaonyesha mbadala wake. Anyway, ninachotaka kuongea hapa ni kwamba ikiwa mafundisho haya ya ngono yanayofundishwa na mafundi hawa wa kufundisha mafundisho ya ngono alimaarufu wanaita ya ndoa, ikiwa yawezi kuokoa ndoa zao na familia zao, inakuwaje wananchi mnawapokea hawa? Inakuwaje wewe unaamini kwamba haya mafundisho ya ngono yataiokoa ndoa yako? Anyway, naomba tusikilize walau kwa dakika 3-4 hivi, alafu nitakurudia ni kuonyeshe fundisho kabisa la binadamu ambalo lilipaswa waliooa, walioolewa, wasiooa, wasiolewa wangefundishwa. Sasa baadhi ya klipu hizi zinaweza zikawa zinakuchefua, lakini sasa ndo zilitumika kama ni za ndoa. But a few moment later tutaona nini baada ya elimu zote hizi kilikuwa kinafuata nini. Karibu.
Naongea Kiingereza. Don't let your husband leave the house horny and hungry. Usimwache mume wako aondoke nyumbani ana njaa ya hapa na ana njaa ya kule kwingine. Don't do that. Si mliniita wenyewe lakini. Mimi ni mama mwenye afya ya akili pamoja na kwamba ni mchungaji. Najua kuna wakati wa kuvaa kama mchungaji na kuna saa niko na mume wangu navaa bikini shoga. Upo. Mwanamke mwenye afya ya akili anajua nini nifanye wapi. Mume wangu ni mchungaji kanisani, nyumbani ni mume wangu. Na ndio maana mandoa ya walokole yanavunjika kwa sababu mnaleta ulokole mpaka nyumbani, mnaleta ulokole mpaka bedroom. Bedroom sio mahali pa maombi. Bedroom sio mahali pa kunena kwa lugha. Bedroom sio mahali pa kuimba pambio. Badilika hata unavyovaa. Usivae vitenge kila siku. Suti unamwachia nani? Bwana asifiwe. Maana kuna wengine una miaka 26 lakini umevaa kama mama wa miaka 80, na ndio maana uolewi. Wanakuona mama yao. Nani anataka kuoa mama yake? Wewe una miaka mingapi? Wewe una miaka mingapi? 27. 27 hujavaa hereni shoga. Hujavaa hereni, nyusi hujatinda, nywele umechana kama mwalimu wa shule ya msingi primary. Hakuna lipstick, hata mafuta ya nazi upake mdomoni shoga. Cha kujizeesha. Hebu nipe lipstick iko hapo kwenye pochi yangu. Tufanye mazoezi.
A few moments later.
Vijana wanasema tayari kimeumana huko. Si tu, ilikuwa ndoa za warokole zinaachana kwa sababu hawana mbinu hizo. Na sasa tunamaliza hapa, njoone baba lao mwenyewe anavyomwaga sera, mbinu za kumdanganya mwanamke ili akae kwenye laini. Twende tumsikilize baba lao.
Huyu mwanamke ameniumiza. Mungu.
Boda kabeba chombo. Boda anaonga nini? Chipsi yai tu ya 3,000, chipsi yai na koka. Na inawezekana boda anayomuonga hivyo viazi viko nyumbani vimejaa store.
Na mafuta ya alizeti na mayai tray 10, lakini boda analeta na maneno, anakuambia da, leo nimeaswa tangu asubuhi sijapata abiria, nimepata mmoja tu 3,000, nimeinua chips yote nimekuletea. Umeisha, umeisha, umeisha na range yako umeisha. Boda ameipa chips mayai umaana. Ndio maana kaka wa ng'ombe anatembea na mama mwenye nyumba. Kwa nini? Anamsifia. Bi mkubwa, leo umenyoka, nguo umenunua wewe, perfume umenunua wewe, umeme waliopasia umenunua wewe. Huyu mwamba chakula anakula chako, ila anakula ana codes. Bi mkubwa umenyoka. Women wana fall kwenye maneno. Brother, mpange, mwambie kuna deal na sukuma wiki hizi, kuna hela moja ndefu, nikipiga hii namjengea mama yako. Mungu na hapa nitakupa wewe mwanamke nitakupa bilioni cash. Asema no baby, usinipe cash, nihamishie kwenye akaunti. Na anaanza kufurahi kwamba atapewa bilioni. Those are women, I'm telling you.
A few moments later.
Umenigeukia, umenitia jeraha, nawaza kosa langu sioni, sijui nimefanya nini, au ni kukupenda sana na kukuweka moyoni. Naumia, nalia, moyo unaungua, nashindwa kulala, nabaki najiuliza, mbona umeniumiza, mbona umeniumiza, na sijakukosea.
Na ndio maana mandoa ya walokole yanavunjika, na ndio maana mandoa ya walokole yanavunjika, kwa sababu mnaleta ulokole mpaka nyumbani, mnaleta ulokole mpaka bedroom. Bedroom sio mahali pa maombi, bedroom sio mahali pa kunena kwa lugha, bedroom sio mahali pa kuimba pambio.
Wakati Biblia inasema ombeni bila kukoma, na tulipokea imani kwa watu wa zamani ambao waliomba kila mahali, na hasa huko chumbani ndiko ambao kulitumika zaidi watu kuomba, na walizichallenge neti, blanketi kwamba zisingezuia watu kuomba. Leo wafundishaji wakuu wa mafundisho ya ngono alimaarufu mafundisho ya ndoa wanafundisha haya, na wananchi mnapiga kelele, mnashangilia, somo limeeleweka. Haya, picha linaanza. Jana nasema a few moment later, picha linaanza, ndoa yenyewe ya wafundishaji wazuri wa mafundisho ya ngono, mipango, kumpa mipango ya uongo mwanamke, kumdanganya, kumvalia bikini mwanaume, kumfanya, vyote vimegonga mwamba. Kutomwacha na njaa, vyote vimegonga mwamba. Hivi wewe malaya mwingine mpenda mafundisho haya ya ngono, kwa sababu kupenda haya sio kwamba mnataka kuiokoa ndoa, sio kwamba mnataka kujua jinsi ya ndoa inavyotakiwa kuitreat katika Mungu. We malaya, wote wafundisha haya, wafuasi wa haya ni malaya tu kabisa, na ndoa yako we mwenyewe haitadumu, kwa sababu roho ndio itiayo uzima. Ikiwa yanafanyika kwa wafundishaji wenyewe, hizi si ndo password za ndoa zenu kuanguka? Haya si ndo mnayoyafanya sana mkifundishwa hivi? Nimewahi kusema huko nyuma ya kwamba hivi vinaleta mashaka kwa mume au kwa mke unapoingia navyo na kuona kabisa umekuja na ufundi fulani umeutoa kwenye semina za ndoa. Vinaleta mashaka, vinaleta mume au mke kukudharau. Kama una mume tu na mke ambaye akili zake ziko sawa, anajua yupo duniani kwa ajili ya nini. Ukileta mambo fulani ya kishetani kama haya, anakudharau sana, kuona no, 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 huyu kwa vyote vile mimi sitoshi, na yeye anaanza kuona wewe hutoshi. Na kwa taarifa yako nataka nikwambie, ukileta mimambo mambo ya semina za ndoa kwenye ndoa, mume mke uliye naye ndiyo mwanzo wa kukudharau na kuona hutoshi, lakini mbili, ndio mwanzo wa kujua kwamba wewe una namna nyingine unayofikiria tofauti na yeye, inayochukua nafasi kubwa kuliko mahusiano mlio nayo na yeye ama maisha mlio nayo na yeye. Nakuhakikishia hivi mafundisho kazi yake ni kukupandikizia ufahamu wa kwamba mume uliye naye au mke uliye naye hatoshi. Kuna mwanaume, kuna mwanamke ambaye anaweza akafiti kwenye akili yako na kwenye maisha yako. Majini makubwa haya. Sasa yenyewe na ufundi wote huo, ndoa idumu. Mafundisho ya ndoa ni nini? Wanadamu mnisikilize. Tumeacha njia na tunazunguka mbali sana wanadamu, mbali sana kwenye misitu, tukifundishana huko huko ufundi wa kufanya vitu vya ajabu ajabu, lakini amri ambazo na sheria ambazo Mungu alitaka tungezifuata zilikuwa mbili. Sheria na mafundisho mengine yote tunadanganyana. Na hiki kilikuwa wahubiri wangekaza kukihubiri popote. Mmekutana na vijana hawajaoa hawajaolewa, wafundishwa amri na sheria hizi. Mmekutana na wamama na wababa, wafundishwe sheria na amri hizi mbili. Mmekutana na watawala na viongozi wa dini, walitakiwa wafundishwe amri hizi mbili. Wahubiri, manabii, matajiri, waumini wao ni masikini, walitakiwa wafundishwe amri hizi mbili. Utawala ni wa kumwaga damu, ulitakiwa ufundishwe amri hizi mbili. Vingine vyote tunajidanganya, vingine vyote tunapoteza muda na kuharibiana zaidi na kuharibuana zaidi na kupotezana zaidi. Na mbona nilisema kila mtu ana mafuere wake? Mbona nilisema sisi wengine tunaugulia, sisi wengine tunalia. Mafuere na kundi lake na timu yake, akina Mwigulu, akina Kikwete, akina Abduli na akina Samia, wameua watoto wetu kikatili sana. Wametumia hospitali, wametumia risasi, wametumia mifumo ya sumu na vitu kadha wa kadha. Wameua watoto wetu, wametudhuru sisi kwenye miili, wanatuwinda usiku na mchana. Wakifanikiwa it's okay, Mungu alitupa nafasi tuishi. Sasa sisi si wema kuliko watoto ambao wamefanikiwa kuwaua. Lakini wewe una mafuere wako katika vitu hivi ambavyo hushughuliki na ambacho utakiwa ushughulike nacho. Bwana asipoulinda mji akeshaye afanya kazi bure, na Mungu asipoujenga mji ajengaye afanya kazi bure. Inawezekana sisi tutapata majeraha ambayo tutakuwa na jeuri, tunaweza tukasimama nayo popote kwamba mimi nimeumizwa kwa sababu nafanya 1 2 3. Lakini wewe kile utakaposema mimi nimeumizwa kwa sababu nimefanya 1 2 3, tutakuletea VAR ambayo tutakuonyesha mbona ulisema kwa sura hii usingeweza kukwama. Na wewe tutakuletea, we mimi lete yoyote nitaifafanua. Lete, inua klipu yangu yoyote. Ulisema huwezi kukimbia nchi, nitakufafanulia, nitakwambia. Uliimba na wimbo, ndio nakumbuka, najua. Nitafafanua. Unataka uelewe ninachosema sasa au nilichosema zamani, nia ni moja au ni tofauti. Lakini nyie wengine tukianza kufichua mliwahi kusema nini, tulikuwa tunawaonya nini, mkatujibu nini, mnaanza hapana, yale yalipita, acha kuchafua watumishi. Na chafua watumishi, alijichafua mwenyewe. Tulikuwa tunaonyesha kitu ambacho Afrika, Tanzania tungeshughulika nacho. Mafundisho mengine yote haya tusingejisumbua. Yote haya tusingejisumbua. Hivi vitu wanaume kujikuta akili zao hazikai kwenye ndoa zao, kwa wake zao, kwa wanawake akili zao hazikai kwa waume zao. Hivi vitu vinatokana na mparaganyiko wa mambo mengi kwenye jamii, ambako tungerekebisha kwenye tawala ambazo zinaingiza dawa feki, tawala ambazo zinaingiza MRI feki, tawala ambazo zinaingiza magari feki, zinatengeneza barabara feki, zinaiba, zinaua watu, zinanyanyasa watu maofisini, tungekabili hizo mamlaka kwa kuzionyesha maandiko tu, tukazikabili kwa moyo wetu wote. Hatuna wanaume Au wanawake ambao wanaweza kuvurugwa na binti wa kazi, kijana wa kazi nyumbani au mfuga ng'ombe. Hatuna wanaume au wanawake wanaweza kuvurugwa na vijana na mabinti na wanaume au wanawake wa barabarani. Hakuna. Hakuna. Mimi nime experience hayo. Nimejaribu kufundisha waumini, kuwaingizia uelewa fulani wa sheria na amri hizi mbili. Mimi nimeona wengi waliweza kusurvive baada ya dhiki hizi kuzidi za kuuawa, kuwindwa, kuteswa kwa mimi na kusambaratika. Sasa hivi kama wanafikiri wengi wanapotea, utasikia habari za wengi hizo. Nilijaribu mimi kuplay part yangu. Inawezekana wewe na wewe ungefanya kazi hii niliyoifanya mimi, huenda tungeshadhibiti kitambo dhuluma ambayo mara nyingi ndio baada ya mtu kukutana na biashara huku imekataa, kazini huko ananyanyaswa, analazimishwa kushiriki jambo fulani baya, analazimishwa kusema uongo, analazimishwa kusifia pasipo pa kusifia. Anaporudi mwisho wa siku anaamua kudaka binti yoyote, kijana yoyote, mwanaume yoyote, anajihisi anatamaa, kumbe ni kichwa kimevurugika, kinatafuta refreshment. Kama vile wengine wanaweza kuenda kunywa pombe, kuvuta sigara, wengine wanaangukia kwa wanawake, kwa wanaume. Vitu vyote hivyo vinatokana na vitu kuharibika. Afadhali yake na sisi ambao tunaviattack vitu hivyo. Sisi hata binti akipotea njia, ajaribu kufanya kituko chochote, hapana, anaweza akawa ndo ameshapoteza uelekeo wa maisha yake toka siku hiyo hiyo. Anaweza sio hiyo sura yako asija kaiona tena, kicheko chako asija kakiona tena. Why? Ni kwa sababu akili imefocus kwenye kitu ambacho tulitakiwa tuhangaike nacho, ambacho hata kisipobadili chochote, hata kisipobadili chochote hicho kitu, lakini walau kinakufanya Mungu aweke neema yake juu yako. Mchungaji, haiwezi katokea mume akakuacha, mke akakuacha. Ukifanya hayo anakuacha kwa sababu ya hatari, lakini atakuacha wakati anakuonea shauku ya kwamba ila yule ni mwanaume, ila yule ni mwanamke. Aweza kukuacha, ndio. Aweza hata akakuacha kaoa, kaolewa na mtu mwingine, ndio. Lakini kama wewe umesimama katika wito na makusudi ya milele, utachekwa kwa muda, utatukanwa kwa muda, baadaye watu watajua huyu ndo mwanaume, huyu ndo binadamu. Sheria na amri ni mbili tu, ni mbili tu ambazo tungefundishana kila mahali, tungefundishana hizo, hazikuhitaji ufundi mwingine wowote. Katika Marko 12 mstari wa 30 anasema, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Kupenda Mungu nini? Ni kupiga magoti? Ni kuinama hivi? Ni kunyosha mikono juu? Hapana. Kupenda Mungu, Mungu ni mema. Penda kutenda mema kwa muda wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa akili yako yote, kwa nguvu zako zote. Penda kutenda mema. Mungu ni mema. Usitafute kumpenda Mungu mwingine yoyote nje na mema kadhaa unampenda Mungu. Mtendee mtu. Katika Yohana, sitasoma Yohana wa kwanza, anasema ukimtendea mtu mema, ukimtendea mtu mema ndo umemtendea Mungu. Ukimchukia mtu, ukamtendea mabaya mtu, ndo umemkosea Mungu, ndo umemtendea mabaya Mungu. Kwa hiyo mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili yako yote, kwa nguvu zako zote, kwa mali yako yote, kwa uwezo wako wote. Nipenda kutenda mema. Mtu itakiwa afundishwe hilo. Na la pili mstari wa 31, na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Hakuna amri nyingine ambayo tungetakiwa kuhangaika nayo kuliko hizi. Mtendee jirani yako kama ambavyo nafsi yako ungetaka itendewe. Mtendee mumeo, mtendee mkeo kama vile nafsi yako ingetaka utendewe. Mwanamke, mwanaume angefundishwa hilo. Hapo ndo ilipoingilia hata mwanaume Kubaki na mwanamke mmoja, kwamba hivi mimi mwanaume nikioa mwanamke mwingine mke wangu atajisikiaje? Ikiwa atajisikia vibaya, hivi yeye akiwa na mwanaume mwingine mimi nitajisikiaje? Kama mimi nitajisikia vibaya, basi na yeye ndivyo atakavyojisikia. Ukiwa na sheria hizi mbili tu, huwezi ukafanya kitu ambacho mkeo au mumeo akifanya wewe utaumia. Huwezi ukafanya haya. Tungewekeleana sana vichwani, tunge yahubiriwe kila mara, yafafanuliwe. Usimtendee mtu ambalo upendi kutendewa. Weka mifano ya wewe unavyojaribu kuwatendea watu unayopenda utendewe, wanakurudishia majibu gani, lakini unaendeleaje, kinatokea nini baadaye, unakuwaje? Tusingekuja na kwenye vile umeniumiza, ulisema una ujanja, ulisema una uwezo wa kumdanganya, kumwambia nitakuwekea bilioni, nitajengea nyumba mama yako. Ulisema sijui una akili ya kuvaa bikini, una akili ya na ujinga mwingi. Viko wapi? Mtaani mnasema kiko wapi sasa? Kiko wapi? Nje na hapo, ngoja niwaonyeshe katika Zekaria 7. Zekaria 7 mstari wangapi? Kwamba baada ya kufundishana hayo au yote hayo, wala msiongeze hata ile fundisho mnaita sasa ndio unyenyekevu la ndoa. Ndoa, maombi, muiombee ndoa. Hapana, hapana, hapana. Wala tusifunge kwa ajili ya ndoa, wala usiombee kwa ajili ya ndoa, wala usiombe kwa ajili ya nchi, wala usiombe kwa ajili ya kila kinachoharibika. Shika hizo amri mbili ambazo ukiziangalia hata kwenye Zekaria 7 utaziona. Sura 6, Zekaria 7 sura 6 mstari wa 5. Sura 7 mstari wa 5 anasema, waambie watu wote wa nchi na hao makuhani ukisema, hapo mlipofunga na kuomboleza katika mwezi wa 5 na mwezi wa 7 katika miaka hiyo 70, je, mlinifungia mimi kwa lolote? Mlinifungia mimi? Mstari wa 9, Bwana wa majeshi asema hivi ya kwamba fanyeni hukumu za kweli, kila mtu amwonee ndugu yake rehema na huruma. Tena msimdhulumu mjane wala yatima wala mgeni wala maskini wala mtu awaye yeyote miongoni mwenu, asiwaze mabaya juu ya ndugu yake moyoni mwake. Lakini hao walikataa kusikiliza, wakageuza mabega yao, wakaziba masikio yao ili wasisikie, wakisema tutaendelea kwenda kwenye mafundisho ya ndoa, wakisema tutaendelea kwenda kufunga na kuomba ili Mungu aponye ndoa. Hapana. Ukiangalia haya ninayosoma hapa yako pale pale. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Tenda mema kwa moyo wako wote, kwa akili yako yote, kwa nguvu zako zote, kwa muda wako wote. Waza, mhurumie mtu anayeonewa, anayedhulumiwa. Usimwazie baya mtu mwingine. Hiyo ndio somo, hayo ndio maombi, hiyo ndio ibada, hayo ndio mafundisho tuitakiwa kufundishana na kuhubiriana. Lakini vinginevyo twende na mafundisho ya ngono alimaarufu ya ndoa. Si tumelia siku nyingi, mmesherekea, mmefurahi, mmesema hatuna hekima, tulishazoea kulia na tunasimamia yaliyofanya tulie kwamba tutayafanya mpaka siku tunaondoka duniani. Lakini huenda kabla hajaondoka duniani tutakuwa na kakipindi kamoja mmoja mwenye akili aliyeonyesha hekima akakwepa ukweli huu akapita njia nyingine. Biblia inasema akweaye penginepo ni mwivi na mnyang'anyi, lakini yeye akajiita ni mwenye akili na hekima. Ikitokea najua utakwazika sana, lakini tutakuwa tukileta VAR. Hata hapa kwa hawa kina Shaboka hatujaivuta VAR yote, hatujaivuta. Najua wanaweza wakarudiana, itakuwa wamerudiana, watarudiana, alafu kutakuwa na mbwembwe maonyesho. Lakini kwani Mafuere amekufa? Mafuere bado yupo. Hata Mafuere atakapopotea kabisa, roho yake Mafuere Roho ya kimafuere imeshaambukia kwa sasa hivi. Karibu kila polisi anajua njia ya kupata ulaji mkubwa ni kuwa na roho mbaya na kuua sana watu. Karibu kila aliyeko CCM anajua njia ya kupanda cheo kuja kupata waziri ni kuua sana watu. Roho ya mafuere iko kila mahali. Tunafanyiwa biashara, tutaletewa mashine feki, dawa feki, kwa sababu sasa imeonekana njia rahisi ya kutajirika ni kuua watu, ni kutesa watu, ni kuonea watu. Sasa katika huyo mumeo, huyo mkeo atakapoonewa na kupigizwa kule na kule, hasira zake zitaangukia kwa binti wa kazi, hasira zake zitaangukia kwa kijana wa kazi mkata majani, hasira zake zitaangukia kwa mfanyakazi mwenzake, hasira zake zitaangukia kwa mabinti au vijana walioko mabarabarani humo. Na mwisho wa siku utajikuta na wewe kumbe uko kwenye mikono tofauti ya mafuere, lakini yenye makusudi yale yale ya kuumiza moyo mpaka unajiua au unaua mtu mwingine, na unapata matatizo mengine na mengine na mengine. Mimi ushauri wangu, fundisho la ndoa ni moja tu. Hilo hilo ndio fundisho lililotakiwa kumfundisha mtu yoyote mahali popote. Nayo ni sheria na amri mbili tu ambazo mimi nimesema ikitokea mimi nimekuwa na mamlaka, mimi naweza kufuta katiba zote, naweza kufuta sheria zote, nikabaki na hii sheria mbili tu. Ukitenda jambo pale pale ulipo watu wanakuuliza, hili ulilomfanyia huyu unapenda na wewe kutendewa? Ukijibu ndio, wanakutendea hapo hapo, limeisha. Umempiga mtu ngumi, wanakuuliza hivi ulivyomfanyia huyu ndo unavyotaka kutendewa? Jibu ndio. Wewe piga hapo hapo alipokupiga nge. Ukiweka kila mtu ni msimamizi wa sheria, kila mtu ni mtekelezaji na msimamizi wa sheria, na sheria zikawa mbili tu, mbili tu, hakuna anayeweza kuihalifu sheria. Hakuna. Hakuna. Huko nyuma kwenye Agano la Kale hata shetani hakuweko, ibilisi hakuweko, kasachi ibilisi, kasachi ibilisi. Umuoni popote Agano la Kale. Shetani utamuona kuanzia Nyakati, ndani Nyakati wa Pili pale ndio utaanza kuona jina shetani. Huko nyuma walihangaika tu na analofanya mtu ili alitakiwe ufanye. Kwani wewe unaweza ukataka kufanyiwa jambo kama hili? Mimi na mimi nifanyieni. Nafanyiwa, inaisha. Umeua, unauawa, inaisha. Hatuhitaji mahakama. Hivi vitu vyote ni vya kuwatesa wanyonge. Hatuhitaji polisi, hatuhitaji magereza, hatuhitaji chochote, hatuhitaji sheria nyingi, hatuhitaji katiba nyingi. Tunahitaji tu sheria hizi mbili. Mtu achague, atende mema kwa moyo wake wote, kwa akili yake yote, ambayo hata kama kuna namna atamkosea mtu pasipo kujua, akiambiwa unataka utendewe kama hivi ulivyotenda, anasema kwa kweli mimi nilikuwa na nia hii, nimetenda hivi kwa sababu hii, kama natendea nitendee. Lakini zaidi ya yote, hawa ambao wanajua mema hawezi kutenda, abaki na kitisho cha kwamba lile nitakalomnenea au kumtendea mtu mwingine nitatendewa hapo hapo. Huku picha zikirekodi, huyu umemtendea. Nchi inahitaji CCTV kamera tu. CCTV kamera tuna dhamiri za watu zilizonyoka. Umemtendea huyu? Hapana, mimi sijatenda hivyo. Haya, inaletwa CCTV kamera, unaonyeshwa ulilotenda ni hivi kwa sura kama hii. Ndio nalopenda kutendewa. Sio baya, nitendewe. Unatendewa, linaisha. Huyo mtu hatarudia tena. Sitaki, pana fidia zipo. Huyu mtu au mhusika ndo anaamua basi nimemsamehe. Lakini pana fidia zipo. Zipo tu. Biblia sio kasema isema samehe kila kitu. Nimesema mara kadhaa, nitakuja kukwambia. Ndio maana akina Anania na Safira walipigwa akafa hapo hapo. Kwani Petro alikuwa asamehe? Yule Bar-Yesu aliyekuwa anampotosha liwali alipigwa na upofu na Paulo, kwani walikuwa hawajui wasamehe? Herode wakati amehutubia, watu wakasema ni sauti ya Mungu sio wanadamu, malaika akampiga akaliwa na chango, kwani Mungu hajui kusamehe?
Kuna vitu vinahitaji mtu unamlipa ili unamsamehe kwa kumpa adhabu ambayo inafanya kesho na kesho kutwa waogope kufanya na wengine waogope kufanya. Nenda barabarani au polisi au mahakamani, utaona sema tunakupa onyo, lakini kunakuwa na kaadhabu fulani unakuwa umekapitia au utakapitia. Sasa nasema mengi, lakini nilikuwa tuna vuta VAR fulani hapa na wafundishaji wa mafundisho ya ngono alimaarufu ya ndoa, kwa mbona hata tu nyie wenyewe hayana uwezo wa kuponya ndoa zenu. Rudini katika kile ambacho mlitakiwa kukiishi na baadaye kukifundisha. Hayo mengine takuja kudhalilika vibaya. Anyway, asante na hongera kwa yeyote uliyenisikiliza. Amen.